Tunamshukuru mtukufu wa Ibrahimu, Mungu wa mbingu na nchi. Yeye ni Mungu wa baraka, ni Mungu wa ushindi, ni Baba wa uzima, ni Mungu aliyetupenda upeo. Yeye ni kiongozi, ni rafiki mwema. Lakini siku ya leo tunajifunza maneno katika kitabu chetu kitakatifu cha Biblia, kitabu cha Yohana, Yohana mlango wa 17 na kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Hapo tutajifunza maneno Yesu wakati anawaaga wanafunzi wake, anaelekea kukamatwa na Mafarisayo wale ambao walikuwa wanampinga kama yeye habari za Injili. Kwa hiyo unaona maneno Yesu aliyezungumza na wanafunzi wake, aliwaachia maneno hazina, kwamba baadaye hata mimi nikiwa sipo, haya maneno yatakuwa ukumbusho wenu, mtayaishi katika vizazi na vizazi. Anakwambia Yohana 17 na ule mstari wa kwanza anasema, maneno haya alisema Yesu, akainua macho yake akaelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye atukuzwe na wewe. Kwa unaona kwamba Yesu wakati kipindi hicho anakwambia saa ilipofika, ina maana wakati Yesu saa yake ilipofika kuyasema yale maneno ambayo Mungu alimtuma ile kazi ailete duniani. Kwa saa ilipofika akaanza kuambia wanafunzi wake yampasayo baadaye, ambao watakayoishi katika jamii ambao wanaishi. Unaona kwamba aliwaachia maneno kwamba nyinyi katika hii Injili ambayo naifundisha mimi niliyokuja duniani, kwamba nyinyi mtapata vita vingi, mtapigwa kwa jina langu, mtauawa kwa jina langu. Kwa hiyo alikuwa anawapa, yani anawafundisha kwamba nyinyi mkikataliwa, mtakataliwa na ulimwengu. Kwa hiyo alikuwa anawapa maono kwamba baadaye ambao mtakayoyaishi nyinyi kama nyinyi. Kwa hiyo yatakavyokuwa tukia haya, mjue kwamba ndio yale ambayo nilisema mimi mwalimu. Kwa unaona, akaendelea pale akawaambia, mstari wa pili akasema, kama vile nilivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote waliompa awe uwe na uzima wa milele. Kwamba Yesu ina maana kwamba wale alikuwa anawalisisha kwamba wale ambao wanafunzi wake 12 ambao walikuwa yuko nao anaongea nao, kwamba alikuwa anawapa kwamba nyinyi mtakuwa wanafunzi wangu, mimi nitakapotoka ninyi mtaihubiri hii Injili katikati ya mataifa na makabila, kwamba vizazi na vizazi watajifunza kwenu, kwamba nyinyi mtakuwa dira neno la Mungu ambao nimepewa na mimi na Baba wa mbinguni, nimeleta duniani, nimekuja kwa kazi maalum. Sasa hapa Yesu anaimaliza kazi, anawaachia sasa Injili waihubiri wale wanafunzi 12, anawaachia ile kazi ya Mungu ambayo kampa, kwamba anasema hapo, ukisoma tunaendelea kwamba ule mstari nitasoma mstari wa 8 ili mjue kwamba tutaruka hapa, tutasoma mstari wa 8 unasema, kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, kwamba maneno Baba aliyempa Mungu wa mbingu na nchi, ile kazi aliyomwita Yesu aje duniani, kuna maneno aliwapa wale watu ambao waliofundisha Injili katika Dekapoli, alifundisha Yerusalemu, akafundisha Betsaida, kote ambapo kulikuwa anahubiri Injili, Yesu aliwapa maneno yale ya Baba, kwamba aliyetuma ile kazi aifanye, aliwapa. Kwa unaona Yesu anaendelea kusema kwamba nimewapa wao, nao wakayapokea, kwamba yale maneno ambayo Yesu aliwafundisha waliyapokea, kwamba walimuelewa kwamba Yesu anatufundisha habari za ufalme wa mbinguni, kwamba tutubu, tuache dhambi, kwamba waliyapokea, walijua ile neema ambayo Yesu aliwafundisha. Akaendelea kusema ule mstari wa 8 akasema, wakajua hakika ya kuwa nimetoka kwako, kwa sababu walijua kwamba Yesu kweli ni mwana wa Mungu, ametoka kwa Baba mbinguni. Kwa hiyo walimwamini. Kwa hiyo walipojua ile neema ambayo nayo Yesu kwamba Baba amewapa kutoka kwa Mungu, ndipo akasema wakasadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Kwa unaona kwamba Mungu walijua kwamba huyu Yesu ni mwana wa Mungu, ametoka kwa Mungu na yeye ndo ametumwa hii kazi, ndio maana tukuhubiria habari za ufalme wa Mungu. Umeona kwamba siku zote katika utawala wa Mungu unaona Mungu anakuwa na saa, kwa Sababu saa ilipofika ya Yesu akaanza kuyasema haya, kwa sababu Mungu ilikuwa imefika saa ya Yesu kutukuzwa ndani ya Mungu. Kwa hiyo Mungu akataka sasa, Yesu hapa anasema Mungu, naomba ujitukuze ndani yangu na mimi unitukuze ndani yangu, ili yale uliyoazimia, kwa sababu haya yote nimewapa uliyenituma hii kazi, niwalithishe ya maneno ya Mungu, hazina ya Mungu ya maneno yako niliyoyaona kwako tangu, kwa sababu mimi nilikuwa na utukufu kabla ya kuja duniani, nilikuwa na utukufu tangu zamani za mababa, nilikuwa na utukufu. Kwa hiyo ule utukufu ambao nilikuwa nao sasa naondoka na kurudi kwako, lakini naomba hii neema niwaachie au urithi wa maneno ambao umenipa. Kwa hiyo unaona kwamba urithi ule wa maneno ambao kampa Mungu, unaona hapa sasa anatapika ile nyongo ya maneno, kwamba anatapika, anawaachia wanafunzi wake, anawaachia urithi wa Biblia tukufu ambayo ni maneno ya Mungu. Unaendelea pale 9, ile Yohana 17:9 inasema, anasema mimi nawaombea hao, yani nawaombea hao niliowafundisha, ulioniita hao, yani nawaombea hao ulionipa Mungu kama Mungu. Anaendelea, si uombei ulimwengu, bali hao walionipa, ulionipa, kwa kuwa hao ni wako. Unaona kwamba Yesu hapa anasema yeye hakutumwa kwa sababu ya ulimwengu wote, alitumwa kwa sababu ya kundi la wana wale wa Mungu ambao walikusudiwa, kwamba kuna Mungu, kuna watu ambao aliwakusudia. Kwa hiyo duniani Yesu alikuja kwa madhumuni ya kuna watu ambao Mungu aliwakusudia waokolewe kwa neema ya Yesu Kristo, kwamba siku zote Mungu huwaga ana mfumo wa kanuni. Sisi wote ni wana wa Mungu, binadamu wote ni wana wa Mungu, na viumbe vyote ni watoto wa Mungu, ni viumbe vya Mungu. Lakini Mungu kuna watu ambao aliwakusudia tangu hata kuwekwa misingi ulimwengu. Anakwambia wa kwangu ninawajua na walio wangu nawajua. Kwa unaona hapa Yesu anatuthibitishia kwamba mimi sikuja kwa sababu ya ulimwengu wote, nilikuja kwa sababu ya wale waliokusudiwa na Mungu. Kwamba wewe nayezungumza na wewe, inawezekana wewe ndio umekusudiwa na Mungu. Haya maneno yawe chakula cha uzima. Kwa hiyo yale ile hazina ambayo Mungu katupa ndani ya hii, ukisoma Yohana 17 uitafakari maneno ya Mungu, tafakari Biblia tukufu na takatifu, ndipo utakapozidi kukua na kuongezeka kimo na kimo, ukimpendeza Mungu na wanadamu, kwa sababu siku zote kwa Mungu huwezi kukua kama unakuwa mtafakari neno. Siku zote ukitafakari neno katika roho na kweli, ndio pale machipuo ule uungu wa Mungu unapoutafakari, ndio pale unachanua ndani yako, unatokea uzima, unatokea ushindi, zinatokea baraka. Kwa ndani ya kutafakari Mungu ndio anasema kwangu ukinitafakari nami nitakuongeza. Kwa hiyo unapokuwa ndani ya roho yako, unapokuwa ndani ya roho yako na maisha yako ya kawaida, katika maisha ya kawaida unakuwa uchumi wako unakuwa kwa sababu siku zote Mungu hawezi kukuongeza kama na wewe hujapanua ufahamu wake jinsi ya kumjua Mungu kama Mungu, kwa sababu Mungu lazima umjue. Ndani ya kumjua lazima uanze kumsoma Mungu. Huyu Mungu ni wa namna gani? Kwa sababu baba zetu wa imani walifanikiwa wakakua katikati ya makabila na mataifa, wakayaishi maneno ya Mungu, kwa sababu wao walikuwa ni watu wa kumtafuta Mungu, walikuwa watu ni waabudu Mungu, walikuwa watu wanaotembea katika kanuni na sheria za Mungu. Ukisoma baba zetu wa imani kina Elia, walikuwa wanaishi yale ya Mungu maisha yao yote. Aliishi Elia mapangoni, kwa sababu Elia alijua makusudi ya Mungu aliyemwitia. Lile kusudi la Mungu aliyemwitia, alisimama yeye kama yeye, akawa ni mtu mcha Mungu, muomba Mungu. Ndio maana Elia alikuwa wakati akisema na wewe, anaweza akasema na wewe dakika, lakini unashangaa anapotea ghafla, kwa sababu yeye alikuwa na neema ya ajabu, yeye alikuwa na Mungu, kwa sababu ni wao walikuwa ni manabii. Yaani ukisikia manabii, hao ndio walikuwa ni manabii wa zamani, ambao ni manabii wanaotembea na Mungu wazi wazi, kwa sababu Elia ni yule yule aliyeshusha moto, kwa sababu Elia alijua uwezo wa Mungu wake, kwa sababu siku zote Mungu hawezi kutenda chochote kama hujamuomba, na Mungu anapojibu lazima utoe sadaka, kwa sababu Elia walipoomba pale kwamba nchi hii imekuwa na shida ya mvua katika nchi hii, lakini alisema hapa inabidi tufanye nini? Tutoe sadaka. Kwa hiyo akaazimia wale wote wale miungu wa bahari, na yeye Elia akasema hapa cha msingi yule Mungu atakayejibu kwa moto ndio atakaye Mungu atakayeabudiwa katika Israeli. Kwa unaona pale Elia alijua ukuu wa Mungu, kwamba Mungu siku zote anapendezwa na ile sadaka ambayo inatolewa katika roho na kweli, sadaka takatifu ambayo unaitoa katika roho na kweli, ndio Mungu anaitabakari sadaka takatifu. Kwa sababu unaona Elia pale sasa alipotoa ile sadaka Manabii wa Baali